Kwenye maendeleo ya mpira Afrika, Andre Mtine, lakini pia idara mbalimbali ambazo zitakwenda kutupa thamani. Baada ya kuziimarisha, sisi kama Young Africans tutakuwa tayari sasa kuruhusu wageni kuja katika klabu yetu. Haraka haraka mtaweza kuona maeneo kadha wa kadha ambayo tumeyagusa katika structure yetu, na maeneo hayo benki hizi tatu zitasajili wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans nchi nzima, na zitakuwa na uwezo wa kusajili taarifa zenu kama wanachama, zitakuwa na uwezo wa kupokea malipo ya wanachama, na mwisho zitakuwa na uwezo wa kutoa kadi pale pale kwenye tawi. Wanayanga, mnataka nini sasa? Usajili wa wanachama suluhisho lake limefika sasa. Utaratibu ambao tulikuwa tunautumia kupitia idara yetu ya wanachama utaendelea kwa pale pale kuhakikisha ina maintain database, lakini kupitia benki hizi ambazo ndio benki kubwa kuliko zote Tanzania. Nikiri kwanza, sisi hatudili na benki ndogo ndogo, benki kubwa kuliko zote Tanzania, CRDB Bank, NMB Bank na NBC Bank ndio benki tatu bora Tanzania. Zimefungua milango ya kusajili wanachama wa Young Africans katika matawi yao. Heshima iliyoje hii! Kwa hiyo mwana Yanga, pale pale ulipo, uko Masasi, uko Mtwara, uko Lindi, uko Simiyu, uko Itigi, lazima benki hizi tatu zina account, zina branch katika hayo maeneo. Nini kinachotokea sasa? Mwanachama wa Young Africans ambaye tayari anayo kadi yake ya N-card anaweza akaenda kwenye benki hiyo yoyote katika hizo tatu, akatoa namba yake ya wanachama na akalipa ada yake 24,000. Unalipa ada yako, tayari umeshahuisha wanachama. Tutashindwa wananchi? La pili, mwanachama huyu anaweza kuamua kusema kwamba mimi nataka nipate sasa kadi itakayokuwa na muonekano wa hizo benki. Kwa mfano, mwanachama wa NMB anataka kuwa mwanachama, mtumiaji wa benki ya NMB anataka kuwa mwanachama wa Yanga. Maana yake anakwenda kwenye benki husika ya NMB au NBC au CRDB. Anachokifanya ni kujisajili pale. Kama huna kadi yako ya N-card na unataka kuwa mwanachama wa Yanga, huyu ni mteja wa pili. Atajisajili pale, na baada ya kujisajili atalipa ada yake, na benki ile itampatia kadi yake ambayo itakuwa na muonekano wa benki husika. Kwa hiyo NBC kutakuwa kuna NBC logo na Young Africans logo, na kadi hiyo itakuwa ya njano katika kuheshimu rangi zetu za klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wewe wa CRDB, CRDB wana rangi zetu zile za kijani, hao ndo tunaendana nao pia, si ndivyo? Kwa hiyo utapata kadi yako ya CRDB na Yanga, lakini kadi ile itakuruhusu wewe kuwa na account na kuhudumiwa kwenye benki hiyo. Na wewe wa NMB same thing, utakwenda kwenye tawi husika la NMB, utajisajili, utalipa ada yako na utapata kadi yako. Katika hizo nafasi tatu za kibenki, kuna mtu ambaye hahitaji kufungua account. Viongozi wenu wameliona hilo. Kwa hiyo ukiachilia mbali kadi za ATM ambazo mabenki hayo itayatoa kwa watu watakaotaka kufungua account au watu wenye account, tumefungua window ya kuwa na kadi zinazoitwa prepaid cards. Kadi hizi hazina ulazima wewe kuwa na benki, na account kwenye benki hiyo. Unaingia CRDB, unaambia mimi nataka kadi yangu bila kuwa mwanachama, bila kuwa na account na CRDB, na kwa kupitia hapo CRDB watakusajili kuwa mwanayanga, utalipa ada yako 24,000 na kadi yako ni shilingi 5,000 tu, bei ile ile ambayo tulikuwa tumeiweka katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mwanayanga atalipa kadi yake pamoja na wanachama jumla ya shilingi 29,000. Tumeelewana? Viongozi wa matawi ambao mko hapa, manake taarifa ni ya kwenu moja kwa moja kwa ajili ya kuwafikishia wanachama. Ukitazama hizo kadi zina muonekano wote. Kama ni CRDB itakuwa ni benki ya CRDB na information zako kama mwanachama. Kama ni NBC itakuwa ni NBC na taarifa zako kama mwanachama. Kama ni NMB itakuwa ni NMB na taarifa zako kama mwanachama.
Kadi hiyo itakupa fursa pia kufanya huduma za kibenki kama zinavyosomeka kadi za debit, lakini pia utapata nafasi ya kuwa na usajili wa kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans ikiwa pia hutaki kufungua account kwenye benki hizo. Kwa viongozi nafikiri mmenielewa vizuri, na hii ni message sasa inakuja kwenu. Hatuna sababu ya kukwama kujisajili kuwa wanachama wa Young Africans. Haya mabenki ambayo tumejiunga nayo ni sehemu ambazo zinaaminika kwenye kuhifadhi fedha, ndio maana tumejiunga nayo. Lakini eneo la pili ni mabenki.